Serikali yetu ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli imejipambanua wazi juu ya ulinzi wa rasilimali za nchi yetu, na kama kuna rasilimali ya uhakika zaidi ni rasilimali iliyoko kwenye maji yetu, ingawa inapata tatizo kubwa la uvuvi haramu. Na sasa kwa jitihada mbalimbali ambazo tunazifanya za kuhakikisha kwamba tunapiga vita uvuvi haramu uishe kabisa, leo tumeungana na wenzetu kupitia ukanda wa nchi za kusini magharibi mwa bahari ya Hindi, tunaunganisha nguvu kwa pamoja kuhakikisha kwamba uvuvi haramu tunaudhibiti kwa njia zote. Mkurugenzi ametaja hapa njia ya anga ambayo leo tunakwenda kuiruhusu ndege ya doria, lakini inashirikiana na njia ya bahari na njia nyingine za kuingiza wataalamu wetu katika meli za uvuvi. Kwa hivyo sisi serikali tunaamini kabisa kwamba watu wanaojihusisha na uvuvi haramu ni wahujumu wa uchumi wetu, sababu tungependa kuona rasilimali uvuvi, rasilimali za bahari yetu na maziwa yetu na mito yetu zinawanufaisha Watanzania wote wakati wa kuelekea katika uchumi wa kati, uchumi wa viwanda. Mheshimiwa Waziri, kwa taarifa tulizonazo ni kwamba tuna changamoto kubwa ya uvuvi haramu. Mtu anakwenda kupiga bomu katika matumbawe, anafanya uharibifu ambao kulitengeneza tena matumbawe yale yanachukua zaidi ya miaka 100. Ni hasara kubwa sana ambayo yeye anaifanya kwa muda wa dakika 5 tu. Kwa hivyo sote kama wananchi tuelewe ya kwamba uvuvi haramu unaturudisha nyuma, na ndio maana jamii za wavuvi zilizo nyingi zinabaki katika lindi la umaskini, kwa sababu katika maji ya kawaida huku ya kwetu ya ndani, mvuvi wa kawaida kuweza kwenda hapati samaki mule, maana tayari pameshaharibiwa. Sasa inamuhusu aende mbali.
Tanzania kwa muda mrefu sana tumekuwa kichwa cha wendawazimu katika swala zima la marine resources, rasilimali zilizoko baharini. Kwa muda mrefu sana tumekuwa tukitoa leseni za uvuvi wa bahari kuu chini ya 160 mpaka 170, lakini meli ambazo zilikuwa zikivua kinyume cha sheria zilikuwa hazipungui 200. Na wengine ni mashahidi, wakati niko bungeni, jambo moja kila siku nikilisimamia na kulisema ilikuwa swala la uvuvi wa bahari kuu. Mapato yanayotokana na uvuvi wa bahari kuu kama yakisimamiwa vizuri hayawezi kupungua dola milioni 200 mpaka 300 kama yakisimamiwa vizuri. Kwa miaka yote hiyo tukikosa rasilimali hii. Ndio maana serikali zote mbili zikasema hichi ni kipindi mwafaka cha kusimamia rasilimali hii. Kwa bahati nzuri rasilimali hii Mwenyezi Mungu amejalia inajizalia, si kama vile madini ukivuna zinamalizika. Lakini kwenye samaki kwenye bahari kuna utaratibu wa kuzaana kila siku, endeka vitu tunavyozaana si binadamu, kama hakutotokea uharibifu. Zanzibar tumeanzisha kampuni ya uvuvi Zafico. Hivi karibuni serikali imekubali inunue meli mbili, na karibuni tulikuwa nchini China, tumekubaliana na kampuni moja ya China kuja kufanya ubia na kampuni yetu hii ya Zanzibar. Tunategemea meli 10 zitakuweko pale. Kwa hivyo mbali na vijana wanaoingia kwenye meli zinazotupa leseni, lakini ninasema kazi kubwa ya kufanya ni sisi wenyewe namna gani tutadhibiti uvuvi huu ndani wenyewe ndani ya nchi. Tumeenda Maldives na waziri, tumekuta 100% Maldives sekta ya uvuvi inamilikiwa na wananchi wenyewe kwa kupitia serikali yao. Sisi bahati mbaya sana hii sekta tumeiacha, hatujaishughulikia vizuri. Nataka nimshukuru sana Rais Pombe Magufuli kwa kuanzisha wizara yenyewe peke yake itakayosimamia uvuvi na mifugo. Kwa Zanzibar tumechanganya sehemu letu kidogo, tunaweza tukaimiliki tu, na bahati nzuri tuna kauzoefu kidogo, tunaweza tukalisimamia tukishirikiana pamoja, tukawawezesha Watanzania sasa wakaondokana na uvuvi wa kienyeji tunaofanya ambao haupatii mapato, ili waweze kupata mapato zaidi. Hatua ambazo tumezichukua sisi kwa upande wetu, Ya kwanza tumeanzisha kampuni. Ya pili, Rais ameagiza tupate boti 500 za kisasa ndogo ndogo za kuwasaidia wavuvi wetu ili waondokane na uvuvi wa kienyeji. Tunategemea katika kipindi cha mwaka mmoja watu hawa watayari tutakapopatia boti hizi 500 waweze kuvua kisasa na waweze kuuza samaki wao vizuri. Hatua ya tatu ni kujenga masoko ya kisasa ambayo atahakikisha samaki wanapovuliwa wana pahala pa kudhibitiwa kuwekwa vizuri. At the same time pale na soko ambalo hata mtalii anaweza kuingia kwenda kununua. Rais, Waziri, tulipokuwa Maldives, tumeingia kwenye soko, tulikuwa tunatafuta nzi ndani ya soko hatukumkuta. Nenda kwenye soko letu la Kariakoo, la feri pale. Kweli mtalii anaweza kuingia akanunua kitu? Tunataka mazingira haya lazima tuyaelee sasa. Tuunganishe baina ya sekta ya uvuvi na sekta ya utalii, namna gani tunaweza tukawanisha. Tuna mahoteli zaidi ya 500 Zanzibar. Mahoteli haya yanahitaji samaki. Samaki anayevuliwa na mvuvi akaja juu bila kutunzwa, akawa na temperature ile ile ya baharini, hawezi kuingia kwenye sahani ya mtalii kula samaki yule, atakuwa ameharibika na utaharibu soko. Tunataka kuwa na utaratibu wa kumhifadhi samaki toka anavuliwa mpaka anafika kwa mlaji akiwa salama, akiwa safi. Haya ni mambo ya msingi ya kuyafanya ili sekta hii ya uvuvi ionekane hasa kama kweli inadhibitiwa na serikali. Haya ndio malengo makuu ya serikali zote mbili. Ukisoma Vision 2020 inatuelekeza huko, ukisoma hata manifesto ya Chama cha Mapinduzi. Cha msingi ni kuhakikisha kama wananchi wanapata huduma. Mwanasiasa yote makini, kazi yake ya kwanza ni kuhakikisha nchi inabaki salama, huduma za muhimu zinafika kwa mwananchi, na hiyo ndio wajibu wetu wa kufanya wa kwanza kabisa. Maneno mengine yote piga, lakini kwanza prime peace and stability of the country, pili unity of the country, na tatu economic benefit za nchi lazima ziwafikie wananchi. Kama kiongozi mkimpata anasimamia hayo, msijali habari ya siasa yake. Hakuna atakayezikwa akaulizwa siasa yako ilikuwa wapi. Nataka niwashukuru sana ndugu zetu wa Mauritius. Sana kabisa kabisa. I've been there for almost twice. Tukiangalia wao walivyofanya namna ya kuendeleza uvuvi, tukiangalia namna gani serikali imejipanga katika sekta ya uvuvi, na nataka niziombe serikali zetu mbili, kama hatujazisaidia idara zetu za uvuvi kikamilifu, kama hatujazisaidia mamlaka yetu ya uvuvi kikamilifu kwa zana na kadhalika, bado kasi yetu ya kupambana na uvuvi haramu itakuwa bado ni ndogo sana. Sisi Zanzibar, idara ya uvuvi tumeipatia boti 9 za kufanya patrol. Mbali hii deep sea tunazungumzia, lakini kuna uvuvi wa ndani hapa. Tunafanya nini? Tumeweka boti 9 pale ndani, na hivi karibuni tunaangalia kuongezea tena nyingine 2. Tunashirikiana na kikosi chetu cha KMKM pale ili na wao wawe na uwezo sawa kupambana na uvuvi haramu. Haya ni maeneo ambayo tunafanya. Lakini nataka nirudie maneno ya naibu waziri. Jukumu hili ni letu sisi sote. Sisi sote. Ukenda sokoni ukikuta samaki amevuliwa kwa kupitiwa mabomu, sema huyu samaki simnunui. Na yule anayenadisha aseme huyu samaki simnadishi. Na yule anayetoa kibali cha kusema hii biashara ifanyike aseme sitoi kibali. Mimi nafikiri hizo effort ziko za pamoja, uvuvi haramu tunaweza kuupiga vita vikubwa sana. Lakini uvuvi huu haramu si uvuvi tu haramu. Ukisoma matatizo haya leo kuna mambo kama 9 ambayo ndani yake yanaingia. Ndani ya uvuvi haramu unaweza ukapata watu wanasafirisha fedha haramu.
Yes.
Ndani ya uvuvi haramu unaweza kukuta watu wanachukua silaha za haramu. Ndani ya uvuvi haramu unaweza kukuta watu wamechukua madawa ya kulevya. Ndani ya uvuvi haramu unaweza kukuta watu wanachukua watu wanasafirisha binadamu na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo ni kosa mengi sana yanaweza kutokea katika hii sekta. Kama hakuna mashirikiano ya dhati baina ya vyombo na wananchi, bado kazi yetu itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo tunaomba nirudie ombi la waziri hapa, naibu waziri, kwamba ni vizuri wananchi wakaelewa bila kuzilinda rasilimali hizi sisi wenyewe tutapata matatizo mbele ya safari.